A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahda la man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi hurri mayamin. Alhamdulillahi al-mulk qabla yakhluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi al-mulk ba'da yakhluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi al-mulk liman al-mulk al-yawm al-mulk yawmaidhin lillahi al-wahid al-qahhar al-aziz al-jabbar mukassifan likulli kamal mumayyizan likulli jamal. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadur Rasulullah khairu nabii wa khairu rasulu. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu naye si mwingine ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tuna furaha kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuwa ni miongoni mwa wachache ambao wameweza kupata bahati hii siku ya leo ya kuweza kupata afya na pumzi ya kuweza kukaa na kuweza kufanya katika yale ambayo yametuweza kutufanya sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa umma bora ambayo ni ta'amuruna 'anil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar au nad'una Allaha wala yustajaba lakum. Kwamba ni katika kukumbushana yalikuwa ya kheri, kukatazana yalikuwa ya shari, kwa maana kwamba tukiacha hivyo itafikia muda tutakuwa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu na hatakuwa ni mwenye kutujibu maombi yetu. Na hilo limekuwa ni kubwa katika zama hizi, kwa sababu watu wengi tumekuwa tunaomba dua zisizokuwa na mrejesho. Tumekuwa tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala tukiona hatujibu katika yale mazito tuliyokuwa nayo, lakini kumbe hatujui kuna misingi ya kuweza kufanya dua na kujibiwa. Lakini hiyo mada inshallah tutakuja kuileta hapo mbele, ni namna gani utaweza kufanya dua na kupata majibu yaliyokuwa haraka. Siku ya leo alhamdulillah tumepata ugeni uliokuwa mzito. Ninaposema ugeni uliokuwa mzito, ni mgeni mzito hasa hasa kwa sababu leo tunaye rais wa Jamaatul Ihsan ambaye ni Dr. Sheikh bin Zuberi. Ni moja katika watafiti wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana kwamba ameweza kufanya tafiti mbalimbali ambazo zimeleta matunda yaliokuwa makubwa. Wapo wengi ambao wamekuwa wamesikia dawa iitwayo dawa ya hulwa. Watu wengi sana wamesikia dawa ya hulwa kwamba ni moja katika dawa mujarab ambazo zimeweza kubeba tuzo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kubwa ya kuwasaidia watu wenye shida za aina mbalimbali. Lakini yule ambaye alokuwa amefanya tafiti hiyo ya kufuatilia juu ya dawa hiyo, ni dawa yenye kusaidia nini na ni dawa ambayo inasaidia nini na nini na nini, na ni wangapi wametumia dawa hiyo wakaona mafanikio, wakapona maradhi yao, wakaondokewa na shida nzito walizokuwa nazo katika mili yao, ni kupitia tafiti nzito aloifanya Dr. Sheikh bin Zuberi. Ukimwona ni kijana mdogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa istitaa ya kuweza kuijua miti iliyothibiti ndani ya Qur'ani, miti ambayo imetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba miti hiyo itakuwa ni shifaa, miti hiyo inaondoa maradhi, miti hiyo inatibu maradhi ya aina mbalimbali, na akaweza akaikusanya kwa pamoja, ikaenda ikakaguliwa katika Wizara ya Afya. Wachana na dawa hizi za kubabaisha ambazo mnapewa tu mitaani, dawa za kisunna, unaambiwa dawa za kisunna. Siku hizi watu wamekuwa wamevumbua kwamba akivaa tu mtu kanzu na barakashea akizunguka mtaani tayari anauza dawa ya kisunna. Lakini kumbe saa nyingine unachanganyiwa madawa ambayo badala ya kwenda kukutibu ndio unaenda kuharibu zaidi. Wapo wengi ambao wametumia madawa mbalimbali, anakwambia nilikuwa nikiumwa tu na kichwa wakati wa usiku, lakini baada ya kupata dawa fulani ndo najiona sasa mwili mzima umepoteza nguvu, mwili mzima unakuja ganzi, usiku silali, ndoto za ajabu, hili na hili linamkuta. Ni kutokana na kwamba dawa unazozitumia hazipo katika kiwango kinachotakiwa. Naomba nimkaribishe kwa muda huu Dr. Sheikh bin Zuberi, amiri na rais wa Jamaatul Ihsan Tanzania, ambao ofisi zake kwa Dar es Salaam zinapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi. Narudia tena kwa wale mlioko Dar es Salaam, ofisi ipo kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi. Unaposhuka pale kwa Azizi Ali, ulizia bodaboda yote, mwambie naenda kwa Dr. Zuberi, mtaa wa Mapinduzi, garden ya zamani. Kwa wale ambao mko Zanzibar, niwakaribishe Pale Mtoni Kituo, njia kuelekea Bububu, ukiwa unatokea mjini Darajani ama kokote, unashuka Mtoni Kituo, na hata ikiwa unatokea shamba Bububu, ukiwa unatokea Mwangapwani, ukiwa unatokea kokote, basi unashuka Mtoni Kituo, unavuka upande huu, kama unaenda Bububu, basi unakutana na ofisi Jamaatul Ihsan. Lakini pia kwa Dodoma ofisi zake zinapatikana pale Area C karibu na Nam Hotel. Ukifika pale Nam Hotel, piga simu, utaelekezwa ofisi iko hapo hapo karibu, na utapata huduma iliyokuwa bora kabisa. Lakini kwa watu wa Arusha niwaambie, ofisi ziko pale maeneo ya Ngarenaro karibu na Sheria Panoni. Fika pale Ngarenaro, Sheria Panoni, tupigie simu, utafahamishwa ama utafuatwa hapo na kuweza kuletwa ofisini. Lakini pia kwa Mwanza tunapatikana sokoni Kirumba. Wewe mtu wa Mwanza ama wakanda ya Ziwa, ofisi ya Jamaatul Ihsan chini ya uongozi wa Dr. Sheikh bin Zuberi inapatikana hapo Kirumba sokoni. Ndugu yangu, utaweza kuona ni namna gani ambavyo Dr. Sheikh bin Zuberi ameweza kujitandaza kwa ukubwa. Na hata niwaambie watu wa Kenya, ofisi za Dr. Sheikh bin Zuberi zipo, ameshafika katika kuvuka mipaka ya Tanzania, sasa pia Kenya yupo. Maeneo ya Mombasa, watu wakazi wa Mombasa mnampata Dr. Sheikh bin Zuberi pale Nyali, First Avenue nyuma ya Naivas, yuko pale Dr. Sheikh bin Zuberi ofisi yake. Lakini pia kwa Nairobi anapatikana Kilimani nyuma ya Yaya Center, yuko hapo Dr. Sheikh bin Zuberi. Utatizama ni kwa ukubwa namna gani ambapo ameweza kujitandaza katika nchi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hii. Inathibitisha ni kwamba huduma zake zimekuwa ni bora, huduma zake zimekuwa zikihitajika sehemu mbalimbali. Kwa kama uko nje ya nchi, wasiliana na sisi katika namba zinazopita hapo, kwa WhatsApp utatupata, utaweza kutumiwa dawa kokote uliko duniani. Tunatumia DHL na tunatuma kwa uaminifu uliokuwa mkubwa kabisa. Naomba nimkaribishe inshallah Dr. Sheikh bin Zuberi aweze kutupa faida juu ya dawa hii ya hulwa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika midomo ya watu, ikionekana sana katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini watu tumekuwa hatujui hii dawa ni dawa gani na inasaidia nini na nini. Fala tafadhal Sheikh, karibu sana.
Naam, shukran sana. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, siku ya leo ni siku nyingine ambayo tunashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutujalia afya na uzima. Ni jambo ambalo lililokuwa kubwa sana sana. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunakuja kukuelezea kuhusiana na dawa hii ya hulwa, kuhusiana na Jamaatul Ihsan. Jamaatul Ihsan ni taasisi ambayo tunahusika na uchunguzi na tunahusika na uandaaji wa dawa mbalimbali kwa maradhi tofauti tofauti ambayo yanatukabili katika mifumo ya miili yetu. Siku ya leo tunakuja kukuleteeni dawa hii ya hulwa. Hii dawa ya hulwa ni dawa mujarabu sana. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwanza kabisa ni dawa ambayo imeandaliwa katika weledi na taaluma na maarifa yaliyokuwa maalum, na ni dawa ambayo tayari ina vibali kutoka katika Wizara ya Afya, kwa sababu ni dawa ambayo imeshafanyiwa uchunguzi na iko vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuondoa maradhi ambayo tutakuja kuwaeleza. Miongoni mwa faida ya dawa hii ya hulwa ni kuweza kurekebisha mifumo ya homoni. Kuna baadhi ya kina baba wana homoni zilizopungua au kuongezeka. Kitaalamu hii huwa inaleta madhara katika mwili wa mwanadamu au wa mwanababa huyu. Mwanamume ana homoni ya testosterone. Hii homoni ya testosterone makazi yake yapo katika korodani. Kwa hiyo inapokuwa imepungua hii huleta udhoofu wa mwanababa kuwa vizuri katika masala ya chakula cha usiku. Lakini pia homoni ya alostrogen ni homoni ya kina mama ambayo pia nayo inapokuwa imezidi au kupungua ina uwezo wa kuleta tatizo katika mwili wa huyu mwanamama. Tutakwenda kuzitazama hizi homoni pamoja na athari zake inapokuwa imezidi au inapokuwa imepungua. Kwanza kabisa, kwa kina baba wengi wamekuwa na hitilafu ya upungufu wa hii homoni ambapo hutengeneza tatizo la mwanababa kutokuweza kula vizuri chakula cha usiku. Tunapozungumzia tendo hili la chakula cha usiku ni tendo adhimu sana. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mbora katika nyinyi ni yule ambaye ni mbora kwanza nyumbani Kwa hiyo hili jambo unaweza ukaliona ni jinsi gani ambavyo limekuwa lina kipaumbele, limekuwa ni ibada, limekuwa ni lenye manufaa kama litaendewa katika hali ambayo imekuwa ni bora.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakina baba wengi wamekuwa wanapoteza hisia kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo, kuna wengine walikuwa wanafanya labda michezo ya masturbation, kwa maana kujichua, wengine wanasema kujichukulia sheria mkononi. Kitu kama hiki ni kibaya. Kwanza katika dini ni madhambi makubwa, lakini katika afya ya mwili ina uwezo wa kuleta athari iliyokuwa kubwa. Unapokuwa mwanababa unafanya masturbation, kwa maana ukiwa unajichua, unajikidhia haja mwenyewe, unakuwa unaathiri mfumo wa homoni ya testosterone ambayo makazi yake yapo katika korodani. Unapoathiri hii homoni, tayari itapelekea misuli yako wewe kuweza kuwa imesinyaa, na hata upitaji wa damu maalum ambayo inapita katika mifumo ya via vya uzazi itakuwa haiwezi kupita vizuri, kwa sababu kuna ulegevu wa misuli na kuna athari ambayo ipo katika maeneo hayo. Sasa kwa mtu ambaye amejichua, ana athari hizo ameshaziona. Kuna wengine anapokwenda haja, akitoa haja ndogo anaona na mbegu zinafuata, au mwingine hata maungo yake yakiinuka anapata kuona mbegu zinakuwa zinatoka. Athari kama hizi ni athari ambazo zinaelezea kwamba ni mtu ameathirika zaidi na masala haya ya kujichua au masturbation. Hii dawa ya hulwa utakapoitumia wewe ambaye una tatizo kama hilo la kuwa misuli yako imesinyaa, misuli yako imeregea, damu haipiti vizuri katika hiyo misuli, utapoitumia hii dawa, ni dawa ambayo unakwenda kumaliza hilo tatizo moja kwa moja. Tunapozungumza hivi, hii si dawa ya kuzungumza tu, ni dawa ambayo imefanyiwa vipimo. Hili jambo la kufanyiwa vipimo si jambo dogo. Dawa imekwenda kwa mkemia mkuu, imekwenda sehemu fulani, imefanyiwa uchunguzi na imepewa kibali kwamba ni rasmi na ni nzuri kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye umefanya hiyo michezo, umepata kuona athari zake, hii ni dawa ambayo ukiitumia itakurekebisha, itakwenda kusisimua misuli, itakwenda kukuweka katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini tukienda kutazama mfumo huu wa homoni kwa mwanamama, homoni ya estrogen ambayo hii inapokuwa imepungua hupelekea mwanamama akawa ana ukavu katika mfumo wa via vyake vya uzazi. Kuna baadhi.
Lakini Dr. Bin Zuberi, samahani nikukatishe.
Naam, naam, naam.
Kuhusiana na dawa yetu ya Hulwa, umeeleza kuhusiana na swala zima la kina baba ambao wamepoteza uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kwamba wapo wale ambao wanawahi kufika, wapo wale ambao hawawezi kabisa, lakini hawajapata athari hiyo kutokana na kujichua tu.
Naam. Naam. Naam.
Wapo ambao wamepata athari kutokana na majini mahaba.
Naam.
Je, hawa nao situation hiyo inakuwaje wakitumia dawa ya Hulwa?
Hii dawa ya hulwa, kuna katika michanganyo iliyowekwa kuna dawa inaitwa mvunja uchawi.
Ndio.
Asili ya hii dawa haipatani na mambo ya sihiri. Kwa hiyo mgonjwa ambaye labda atakuwa ameathirika kwa kufanyiwa vifungo vya kichawi, kuna watu wapo katika ndoa za bi mkubwa na bi mdogo, wengine wakawa wanafanyiana khiana katika hali za namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu atakapotumia hii dawa mwenye tatizo kama hilo la kufungwa kwa mambo ya sihiri, basi ile dawa ya mvunja uchawi inafanya kazi kubwa kabisa ya kwenda kufungua vile vifungo vya mambo ya sihiri.
Ndio. Masha.
Au kuna wengine ambao wakawa wanasumbuliwa, wakawa na matatizo haya, lakini asili yake ni mashaka ya kuwa na mashaitani, kwa maana kwamba kuna mtu anasumbuliwa na jini mahaba, hawezi kuperform vizuri kwa sababu za huyu mdudu. Kwa sababu shekhe, mtu anapokuwa anasumbuliwa na jini mahaba, akiwa huyu mdudu anaye mwanamume, hata mwanamke pia anaweza kupata madhara.
Ndio.
Au akiwa naye huyu mahaba, akiwa naye mwanamke, hata mwanamume pia anaweza kupata madhara. Na miongoni mwa madhara ambao wanayapata wanamume ambao wake zao wanasumbuliwa na hawa wadudu ni kwamba wanakuwa wana uwezo wa kuvunja uwezo wa kushiriki vyema chakula cha usiku. Kwa hiyo hicho tumekizingatia, ndio maana tukaweka hii dawa ikawe madhubuti zaidi kwa yule yote ambaye atakuwa na tatizo, liwe katika mifumo ya kibaioloji au liwe la mambo ya sihiri au liwe la mambo ya mashaitani. Atakapopata hii dawa ni kwamba tunampa uhakika wa kwenda kumaliza tatizo lake moja kwa moja.
Inshallah.
Tunapoitazama hii dawa shekhi, ni dawa ambayo imefanyiwa vipimo. Katika mmea ambao umeingia humu kuna mmea wa karafuu. Karafuu hii, karafuu ina kazi kubwa sana katika dawa hii kutokana na michanganyo mingine.
Ndio.
Wakati mwingine dawa inapoungana na dawa nyingine inazalika kitu kingine kwa ajili ya kufanya tiba ya mambo fulani.
Ndio, ndio.
Unapoitazama karafuu, kwa mtu ambaye anatumia karafuu mara kwa mara, kwanza kabisa anakuwa anasafisha mifumo yake ya damu.
Ndio.
Na mwanababa ili awe vizuri, lazima damu yake iwe safi.
Ina maana iweze kupita vizuri katika misuli, iweze kufikia maeneo muhimu katika maumbile ili aweze kuwa imara katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii dawa tumezingatia pia kuna karafuu iliyowekwa kwa kiwango maalum ambayo hiyo karafuu inakwenda kusapotiana na dawa zingine kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa bora.
Kwa wale akina baba ambao pale ambapo wanataka kushiriki tendo la ndoa wanajikuta uume wao umekuwa mlegevu kwa kutokana na hiyo karafuu iliyowekwa, kwa maana kwamba inaenda kusaidia mfumo wa damu kwenda kushambulia vizuri katika uume wake na kufanya uweze kusimama ukiwa uko imara.
Lakini naam, naam. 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 Mfumo wa via vya uzazi, naam. Naam, naam. Unajua shekhe, katika maungo ya kiume, tunapozungumzia maungo ya kiume kuna damu ya oksijeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii damu ya oksijeni ni lazima ipite kwa kiwango stahiki katika maumbile, ndiyo upate uimara wa chakula cha usiku au maungo yawe katika hali iliyokuwa nzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inapokuwa inapita kiwango kidogo cha damu, inaweza ikapelekea huyu mwanababa akawa na hitilafu ya kufeli katikati ya tendo, au wakati mwingine akawa hawezi kabisa kuweza kulimudu hilo tendo katika hali iliyokuwa nzuri, au asiwe na hamu kabisa.
Ama hamu wasisikie kabisa.
Kuna baadhi ya kina baba sasa hivi wanakuwa wanakaa hawana hamu ya kufanya hilo tendo. Mwingine anaona ni hali ya kawaida, lakini kwa mwanamume ambaye yuko vizuri inabidi aliwaze tendo la ndoa si chini ya mara 70 kwa siku.
Ndiyo.
Huyu ambaye mifumo yake iko vizuri, awe yuko busy na kazi au awe katika mazingira ya kawaida, kwa mwanababa kulifikiria tendo la ndoa mara kwa mara ndiyo asili ya mwili wake jinsi ulivyo.
Naam.
Ndio maana tunawashauri sana wakina baba, hii dawa ni mkombozi. Unapopata hii dawa ukaitumia kwa utaratibu na dozi ambayo tutakuwa tumekuelekeza, basi utakuwa umeurekebisha vizuri kabisa mwili wako na utapata matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Lakini faida nyingine ya dawa hii ya Hulwa ni kwenda kumaliza matatizo ya bawasili. Tunapozungumzia bawasili ni kutokwa kwa kinyama katika sehemu ya haja kubwa, kijinyama ambacho kikapelekea maumivu au wakati mwingine kikawa kina hali ya kutoa damu. Na hii bawasili imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mwingine anaweza kawa na bawasili ambayo ni ya maumivu tu, anapokwenda haja kubwa akijisaidia anapata maumivu yaliyokuwa makali, na kuna mwingine anaweza kawa na bawasili ambayo yenyewe imetengeneza kinyama, na wakati mwingine anapokuwa anajisaidia anakuwa anatoa damu. Sasa kwa wale pia ambao wana madhara kama haya ya bawasili, apate hii dawa ya Hulwa, aitumie kwa utaratibu tutakaomwelekeza, basi kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala atakwenda kuondokana na hayo mashaka. Na madhara haya ya bawasili, kuna baadhi wanapata madhara ya bawasili kwa mathalan akina mama katika kipindi kile cha kujifungua wanatumia nguvu ya kupushi mtoto kuweza kutoka, wengine wanaipatia pale bawasili. Sasa hii dawa unapoitumia ni dawa ambayo itakwenda kuirudisha misuli, ndiyo maana ina uwezo mkubwa kabisa kama tutakavyokuja kuona hapo mbele, uwezo wa kuweza kumaliza matatizo ya vimbe. Sasa mtu ambaye ana bawasili tumwambie aje apate hii dawa, hata kama uwe labda ulikuwa na bawasili ukafanyiwa operation, lakini bado unaiona hali ile ile bado ipo, basi njoo upate hii dawa uweze kutumia, utakuwa vizuri kabisa.
Mimi dokta, nikukatishe hapo.
Naam, naam.
Kwenye upande wa bawasili, yuko mama mmoja ambaye alikuja ofisini kwako akatumia dawa hii ya Hulwa.
Naam. Naam. Naam.
Na alhamdulillah alipiga simu kutoa shukrani kwamba nilishafanyiwa mpaka upasuaji kwa ajili ya bawasili, lakini baada ya muda ikarudi.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kurudi nikawa najishauri, je, nirudi tena nifanye upasuaji au la?
Naam.
Lakini akapata kukusikia katika redio mbalimbali na TV mbalimbali ambazo ulikuwa unaweza kufanya vipindi hapo, na akapata elimu unayotoa, akagundua kwamba kumbe kwanza bawasili pia inasababishwa na mmeng'enyo mbovu wa chakula.
Naam. Naam, naam. Naam. Wa chakula, naam. Unajua shekhe, bawasili kwa namna ambavyo ilivyo huwa inakuja kwa njia tofauti. Kwanza kuna mtu ambaye uzito wake ni mkubwa, huyu yupo kwenye hatihati na mashaka ya kuweza kupata bawasili.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Lakini mwingine ni huyu ambaye mmeng'enyo wake wa chakula ni mbovu, kwa maana kwamba kikawaida mtu unapokuwa unakula chakula, wakati unakula kile chakula, baada ya nusu saa, basi kuna chakula ambacho tayari kimeshakuwa ni makapi kiweze kutolewa.
Ndiyo, kutolewa.
Sasa kuna wengine wana matatizo hawawezi kupata haja. Mtu anakula milo mitatu lakini kwenda haja inakuwa ni ngumu.
Ndiyo.
Sasa wakati mwingine ndio pale unakuta unapata choo kilichokuwa kigumu sana, ni kwa sababu kama hizi, na wakati mwingine hii hali ya kupata choo kigumu kina uwezo wa kupelekea mtu akaweza kupata maradhi hayo ya bawasili.
Kwa hiyo mtu ambaye ana shida ya mmeng'enyo wa chakula anapotumia dawa ya Hulwa inamsaidia?
Yaani si mmeng'enyo wa chakula, hata kwa yule ambaye ana gesi. Kuna wale ambao wanakuwa na matumbo yanaunguruma mara kwa mara, anapopata hii dawa akaitumia, kwanza ina sifa ya kwenda Kulainisha umeng'enyaji wa chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Ina maana kama umeng'enyaji wako utakuwa ni hafifu, unapopata hii dawa ukaitumia ile ile siku ya kwanza, kuna mabadiliko ambayo utayapata katika mwili wako na utakuwa unapata haja katika hali iliyokuwa nzuri.
Mashallah. Mashallah.
Lakini shehe, faida nyingine ya hii dawa ya hulwa ni kuweza kutibu maradhi ya ngiri.
Ndio.
Ngiri ni maradhi hatari sana kwa kina baba.
Ndio.
Wanababa wengi wanasumbuliwa na maradhi haya ya ngiri. Unapopata hii dawa, ni dawa ambayo itakwenda kumaliza hayo maradhi. Kuna wengine katika kipindi cha mawingu wanapata maumivu yaliyokuwa makali sana, au wakati mwingine mwanamume anapokuwa maumbile yake yamesimama anapata maumivu yaliyokuwa makali, au wakati mwingine unapokuwa katika masala ya tendo la ndoa umemaliza, unapata maumivu makali sana ya korodani au maumivu katika viungo vya uzazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikwambie mwanababa, wewe ambao unateseka na bawasiri na maradhi haya ya ngiri, jitahidi uje upate hii dawa. Ni dawa ambayo tunazungumza kwa kinywa kipana kwa sababu tumeshawapa watu wengi hii dawa na wametumia, matokeo yake yamekuwa ni mazuri na ya kuwaridhisha. Kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi, unajua shekhe, tunapozungumzia mifumo hii ya homoni, homoni ni vichocheo.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunapozungumza vichocheo ni ile hali ya mwili kutoa energy itakayofanya mwili uwe katika hali iliyokuwa nzuri.
Kabisa.
Sasa wakina baba wengi wanafeli, wakina mama wengi wanafeli kutokana na vichocheo kuwa havipo katika hali ya usawa,
Kisayansi wanaita hormonal imbalance.
hormone imbalance. Sasa hali hii ya kuwa hormone imbalance haziko sawa katika hali yake iliyokuwa nzuri, ina uwezo wa kupelekea maradhi mbalimbali.
Ndio.
Mathalan, tunaweza tukaona mwanamama akipungukiwa na hii homoni ya estrogen, anaweza akawa anapata maradhi haya ya PID sugu ambayo yatakuwa ni ya mara kwa mara, au wakati mwingine akawa anapata UTI zisizokwisha.
Ndio.
Yaani unakuwa unatumia dawa mara kwa mara, lakini matokeo yako hupati yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu pia homoni hii ya estrogen inapokuwa imepungua, inapelekea unakuwa una wepesi wa kupata maradhi ambayo yapo katika mfumo wa via vya uzazi. Lakini pia hata wewe mwanadada ambaye una maradhi haya ya PID, kwa maana kutokwa na uchafu, uchafu ambao unaweza ukawa una harufu au wakati mwingine ukawa hauna harufu, ukawa ni uchafu ambao wakati mwingine unafanana na mtindi, kuna wengine wanapata mpaka kama harufu kali ya shombo. Hii hali si hali ya kawaida kwa mwanamama. Unapokuwa unaona unatokwa na uchafu, unapoona tu unatokwa na uchafu, jua kwamba ndani ya via vyako vya uzazi kuna athari na kuna bakteria ambao ndio wanaopelekea via vyako vikawa vinatoa uchafu. Kwa hiyo unapoona dalili kama hiyo, ni dalili ya kufanya haraka sana kuweza kupata tiba uweze kupona maradhi hayo uliyokuwa nayo, kwani yanapokuwa yanadumu kwa muda mrefu yana uwezo wa kupelekea pia mwanamama akaharibika katika mifumo yake ya via vya uzazi, au ikapelekea mwanamama akawa hata na maradhi haya ya saratani katika mfumo wa shingo la kizazi.
Kuna siku dokta alikuwa nakusikia ukisema juu ya hii hormonal imbalance, yani kwa maana kwamba hormone either kwa mwanamama pale ambapo itakuwa imepungua.
Naam. Naam. Naam.
Nilikusikia unasema kwa sababu wapo kina mama wanaolalamika sana kwamba wanakuwa wakavu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kwa maana kwamba hawapati ile fluid, yani ule uteute ambao unasaidia kuto kupata maumivu, unasaidia kwamba kuwa kuna ile flow ya sperm ambayo inatoka kuelekea kwenye ovaries, yani mayai yake, lakini pia waweze kupata ile ladha ya chakula kile wanachokula.
Naam. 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 Naam.
Maana wapo ambao wanalalamika wao wanashiriki ile tendo lakini hawasikii kitu, wanafanya kumridhisha mwenza wao, si kwa kupenda kwao.
Unajua shekhe, kuna baadhi ya kina mama wengi wametumia mifumo hii ya kujizuia kupata ujauzito.
Ndio. Ndio.
Hii mifumo ina madhara. Hili jambo lazima lijulikane.
Ndio.
Unapokuwa mwanamama unatumia hii mifumo, ni kwamba ile dawa unayotumia inakwenda kuharibu mfumo wa homoni. Ndiyo maana unakuwa huwezi kunasa ujauzito, uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango wanaita.
Na kuna wengine sasa wakishakuwa katika hali hiyo, hata kama akitaka kupata mtoto kunakuwa na shida. Kuna wanamama wengi wanakutwa na changamoto kama hizo.
Ndio.
Mathalan, kuna mwingine akishatumia sana hiyo njia, mwisho wa siku unakuta anapata mwili ambao hakuutarajia, yani mwili wake unakuwa ni katika hali ambayo sio kawaida yake jinsi alivyokuwa, ananenepa ghafla, au wakati mwingine akawa ana uhaba wa ute, ndio pale unakuta anakuwa anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, au wakati mwingine ikawa hata mifumo yake ya period inakuwa inabadilika, kwa maana labda mwezi huu anaweza kaingia tarehe fulani, mwezi unaofuata anaingia tarehe nyingine.
Ananenepa ghafla mwingine. Okay.
Mpangilio wake ule wa hedhi au mwingine inatoka nyekundu sana, mabonge mabonge ya damu, hii yote hayo yote ni madhara ambayo yanapatikana kwa hawa ambao wanatumia njia hizi.
Mara itoke nyingi, mara kidogo, maumivu makali wakati wa periodi.
Kuna njia nzuri ambazo tumeshauriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi tukizitumia ni salama zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa wewe ambao una mashaka sasa ambayo yapo katika hiyo mifumo, tukwambie uje upate hii dawa ya Hulwa. Ni dawa ambayo ukiitumia utapata matokeo yaliyokuwa bora, kwa sababu kwa wewe ambaye una athari ambayo ipo katika mifumo ya kizazi, ni dawa ambayo inakwenda inasafisha mirija na inatia wepesi wa kunasa ujauzito. Kwa mwanababa inakwenda kufanya homoni zako zirudi katika hali na ubora uliokuwa mzuri, na hata kama ukishiriki tendo utashiriki ukiwa unapata hamu na ladha iliyokuwa ya ajabu sana kwa kutumia hii dawa ya Hulwa. Ni dawa ambayo inapatikana katika ofisi zetu zote za Jamaatul Ihsan, na alhamdulillah Jamaatul Ihsan tumejitawanya kwa ajili ya kuwafikia wagonjwa wengi, mpaka tunakuletea hii fursa. Pia tunataka tukusaidie kama wewe utakuwa una mashaka kama hayo. Hii dawa inapatikana Dodoma Area C, karibu na Nam Hoteli. Pale kuna ofisi yetu ya Jamaatul Ihsan. Kwa mkazi wa Dodoma unaweza kuipata pale, lakini vile vile Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panoni, pale kuna ofisi yetu. Vile vile tunapatikana Dar es Salaam maeneo ya kwa Azizi Ali. Ukifika pale kwa Azizi Ali, chukua bodaboda, mwambie nipeleke mtaa wa Mapinduzi kwa Dr. Zuberi, watakuleta mpaka hapo, ni maarufu hivyo. Lakini pia kwa Zanzibar tunapatikana pale Mtoni Kituo. Ina maana wewe ukiwa unatokea darajani, ukipanda gari zinazokwenda Bububu, shukia pale Mtoni Kituo, alafu utaona kuna bango limeandikwa karibu Jamaatul Ihsan, mshare wake utakuelekeza nyumba ilipo, na tuko barabarani, tuko karibu sana, ni sehemu ambayo huwezi kupotea, tupo karibu na msikiti ule wa Waarabu. Lakini pia kwa wale ambao wako nje ya nchi wanatamani kupata huduma zetu hizi, tunawatumia dawa kwa ukamilifu na kwa ubora mzuri kabisa, tunatumia DHL. Kwa wale ambao wako labda South Africa, wako Marekani, wako Oman, wako sehemu yoyote, tunaomba tuwasiliane katika namba zetu hizo, zinapatikana WhatsApp. Tutazungumza vizuri, utatueleza tatizo lako na tutakupatia dawa kulingana na mashaka uliyokuwa nayo. Lakini pia Jamaatul Ihsan tunahusika na dawa tofauti tofauti, si hii ya Hulwa peke yake. Hii ni miongoni mwa dawa ambayo inafanya vizuri sana, lakini zipo dawa zingine ambazo zinafanya vizuri sana za maradhi ambayo ni tofauti na haya tuliyozungumzia. Kuna watu wanasumbuliwa na mashaitani, kuna watu wanasumbuliwa na majini, kuna watu wanasumbuliwa na uchawi, uchawi ambao watu wakafungwa mambo yao, wakafanyiwa aina fulani ya madhila. Basi tunazo dawa nzuri ambazo lau ukazitumia, ukatumia kwa utaratibu utakaokuelekeza, utapata matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu dawa zetu ni dawa ambazo kwanza tunazifanyia visomo kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kama wewe ulijalia maradhi yakaingia katika miili yetu, basi tumia hii dawa ikawe asbabu ya kuweza kuondoa maradhi katika miili yetu. Kwa hiyo dawa ukiitumia ikishakuwa imefanyiwa kisomo, unajiweka katika sehemu iliyokuwa nzuri kabisa kwa kutumia asbabu ambayo imeunganishwa na Mola wako. Kwa hiyo tukuombeni, kwa wale ambao watakuwa na matatizo tuwasiliane, namba zetu ndio hizo, tutawasiliana na tutakupatia dawa kulingana na shida yako.
Mpenzi mtazamaji, nikwambie kwamba kwa hakika hii ni hazina. Dawa ya Hulwa ni hazina kubwa sana na ni moja katika dawa ambayo masha Allah, nadhani wewe mwenyewe umeweza kutizama na kusikiliza ni namna gani inaweza kuondosha maradhi sugu yaliyopo kwa mwanamama na kwa mwanababa.
Naam, naam.
Kwa hakika dawa ya Hulwa imefanya vizuri sehemu nyingi. Sasa ni muda na nafasi yako wewe ambao unatizama, ambaye uko mbali na Tanzania, ambaye umesumbuka na maradhi kwa muda mrefu, ama hata upo ndani ya Tanzania umeshahangaika sana, hujui wapi ukimbilie ili uweze kumaliza matatizo yako. Nikwambie Jamaatul Ihsan chini ya Dr. Bin Zuberi, Masha Allah, hii ni hazina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa Tanzania. Dr. Bin Zuberi kuwa naye kwa hakika ameweza kuwasaidia wengi kwa maradhi mbalimbali kama ambavyo ametueleza. Hawatibu tu kupitia dawa ya Hulwa, bali pia tunazo dawa za sukari pale, kuna dawa za presha, kuna watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, kuna watu wenye matatizo ya nuksi, mikosi, uadui, iko dawa ya Yusra kwa ajili ya kuweza kwenda kuoga, kuondoa zile nuksi ulizowekewa kwenye biashara yako, chuma ulete, na maradhi ya aina mbalimbali, iwe ni watoto iwe ni mtu mzima. Nikwambie suluhisho lako linapatikana Jamaatul Ihsan chini ya uongozi wa bingwa kabisa, nguli kabisa, mwamba mwenyewe Dr. Bin Zuberi, bingwa wa maradhi na mitishamba.
Ambapo anapatikana kwa namba hizo hapo chini zinazokupitia. Tumia namba hizo kuweza kuwasiliana na yeye. Nikukaribishe tena katika vipindi vinavyoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.